Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kuna dada mmoja tulikwenda Zanzibar, hii kama Ramadhani ya 7 au ya 8 Zanzibar. Tumekwenda pale tulikuwa tunahubiri, alhamdulillah, tunaalikwa. Si unajua watu wa Unguja maskini wakarimu sana mwezi wa Ramadhani. Wapemba na Waunguja usifanye mchezo bwana. Kule Idi zinakuwa siku 7, hapa siku 2, kule 7. Mpaka utajua, utajuta, unasema mbona ningezaliwa Zanzibar. Maki ni raha. Basi tumekwenda kule tukawa tunafanya mawaidha. Siku hiyo tukasema ngoja twende pwani tukafanye mkutano ili magharibi ije tukute mjini. Tukawa tunakaa Mtendeni pale. Tumeenda tumepanda zile gari za wazi huku na huku, kina dada wanakaa huku, mashehe wanakaa huku. Basi zinaitwa chai maharage zile. Zipo mpaka leo kule zile ndogo ndogo. Tumefika pale kulikuwa na mashehe na wao wanakwenda kufanya dawa. Na sisi tumeingia huku pembeni na wao wamejaa, ikabaki nafasi hiyo. Amekuja dada mmoja kutoka bara. Yeye mwezi wa Ramadhani anaenda kuogelea. Katoka bara, kavaa kitopo hapa pako nje. Mwezi wa Ramadhani huo. Basi yule dada akakaa. Sasa shehe mmoja mzee cha Mungu ana ndevu mashallah, swaumu imemkolea, kakaa hapa na mgusagusa. Akamwambia, dada, unajua mwezi wa Ramadhani, mwezi huu watu wanafanya toba na istighfari. Pamoja na kuwa unaenda huko kuogelea, basi ungejihifadhi vizuri. Ukifika kule sasa ndio utajua namna ya kufanya. Jamani, hayo maneno mabaya mazuri. Yule dada alivyoambiwa pale, kumbe yule mzee imemuuma ile, kamzalilisha. Akaingia kwenye kibeti chake akatoa simu ndogo ya Nokia, akamkabidhi yule shehe, akamwambia, shehe, sikiliza wewe, yani katika watu wote kwenye basi, yani wewe ndio umeniona mimi tu. Sasa chukua hii simu mpigie Mungu wako afanye analotaka. Eti yani Mungu apigiwe simu afanye anavyotaka. Mimi nikasema inna lillahi. Mwezi wa Ramadhani mtoto anatamka maneno haya. Imepigwa gari ile ti, kituo cha kwanza watu wakateremka. Kituo cha pili dada akamwambia, we kaka, naomba mpigie konda nishuke hapo. Yule konda akapiga. Yule dada anateremsha ule mguu wa kushoto, anafika chini, ameanguka moja kwa moja, akatoa povu. Pale pale akatoa povu chini pale. Wakaja Wasamaria wema wakambeba, wakamuingiza, wakampeleka hospitali ya Mnazi Mmoja. Magharibi tunafuturu, taarifa zinakuja. Kuna dada mmoja alikuwa anakwenda baharini kuogelea, basi ameanguka kwenye gari daladala. Wakati adhana inatoka ya magharibi, na yule dada roho yake ilikuwa inaelekea kwa Mola wake. Si aliomba apigiwe simu Mungu? Allah akasema mimi sipigiwi simu na Nokia, mimi napiga mwenyewe. Dharau, tunadharau sana. Alafu umauti, dada zangu, unakuja ghafla. Umauti unakuja ghafla. Usijiamini na hiyo hali uliyokuwa nayo ya majini. Siku nyingine unaweza kupata kioma tu ikawa ndio safari. Inawezekana, haiwezekani? Usijiamini na hali uliyokuwa nayo. Kila dakika, kila nusu dakika waza kufa. Yaani kila unapokaa fikiria kufa, na ukifikiria kufa huwezi kufanya uovu.
Unajua muda wowote na kwenda kaburini. Muda wowote na kwenda kaburini. Bagamoyo hapa kuna shehe amezikwa karne ya 16. Miaka 800 baada ya mtume kuondoka hapo Bagamoyo. Mtume karne ya 8, yeye akaja karne ya 16, miaka 800 hapo. Mimi nimekwenda hapo. Nimekwenda katika makumbusho ya Uislamu pale, nimefika yule kijana ananiambia, Ustaz Mazinge, umefurahi nimekuona shekhe, lakini kabla ya kukulipia kwanza twenzetu. Akanichukua akanipeleka kwenye kaburi, lina urefu kama meza ile kaburi, limepangwa mawe. Akanambia umeliona ile kaburi? Nikamwambia nimeliona. Akaambia huyu ndiye shekhe aliyopokea Uislamu Bagamoyo karne ya 16. Karne ya 16, miaka 800 baada ya mtume kuondoka. Wewe unafanya mchezo? Yuko shehe chini kaburini karne ya 16. Sasa hivi ni karne ya 21. Karne ngapi zimepita? Karne ngapi zimepita? Nyingi. Asante. Karne ngapi? Karne 5. Toka shehe amekufa karne 5. Shehe yuko kaburini miaka mingapi? Shehe yuko kaburini miaka mingapi? Karne ni miaka 100. Shehe yuko kaburini karne 5. Shehe kaburini ana miaka mingapi? Mia ngapi? 500. Kiama bado. Bado we na mimi. Shehe yuko kaburini miaka 500, kiama bado. Bado wewe na mimi. We fanya masiala na muda tu. We fanya masiala na muda. Haki ya Mungu wallahi wa billah. Hakuna duniani mwenye hela, hakuna duniani masikini, hakuna duniani tajiri, hakuna mwenye nyumba, hakuna asiyekuwa na nyumba. Safari iko pale pale. Unataka unaondoka, hutaki unaondoka. Alafu nikampigia shekhe hesabu kaburini kwake. Kwa Mungu siku moja ni miaka 1000. Yaani akikaa miaka 1000 Mungu ndio siku moja kwake. Nikampigia shehe, yuko akhera na nusu siku. Shehe kwa Allah na nusu siku. Pigia wewe hesabu yako miaka 40, ukifa sasa hivi kwa Allah una siku ngapi? Piga hesabu. Alafu unacheza na muda. Huu muda ni kwa utafakari sana wa kufanyia mahesabu. Wallahi wa billah. Wa kufanyia hesabu muda. Siku ya kiyama unaletewa picha. Njoo hapa dada yangu Adija Othman, ulikwenda kwa Firdaus Ulikwenda kufanya nini kule? Mola wangu nilikuwa naumwa, vijini vilikuwa vinanisumbua, vijini mahaba. Nikikutana na mme wangu mimi naona kama vile namwambia sitaki, sijui nini, nikaona basi nene kapate dua. Aha, unajua thamani ya kukaa pale kwenye dua? Sijui. Anaambia thamani ya kukaa pale, Mwenyezi Mungu amekusamehe makosa yako, kwa sababu wakati uko kwenye dua kuna watu walikuwa wanafanya makosa ya kumuasi Mola wako. Kwa hiyo wewe ulitumia akili zako. Kwa hiyo dada yangu, kwa ile dua ambayo uliomba sikukujibu, leo nakuingiza katika Jannat Firdaus. Wewe ukitoka hapa, mimi kule naonda siondi dua lakini sifanikiwi sijui nini. Wewe hujui Allah anakuwekea akhera. Mimi nimeanza kuhubiri na watu sasa hivi wana hela, wana majumba mazuri au vipi Firdaus Wana magari, wanabadilisha na nini. Mimi niko hapa hapa tu. Lakini mimi naambia alhamdulillah kwa hali niliyokuwa nayo. Inawezekana ningepata gari ya milioni 100 na mimi ningejidai. Ningeleta kibri. Alafu hata muda wa kuswali ukawa unanipita. Sijui Allah ameniwekea nini. Yani unaridhika na ulichokuwa nacho. Unaridhika ulichokuwa nacho. Usione mwenzio ana simu ya milioni 2 na wewe ukataka kuiga wakati hela huna. Utaanza kumloga, baadaye utapata madhambi. Muombe dua, kama na milioni 2 aongeze na milioni 5, wewe baki na kiswaswadu, ndio saizi yako. Allah ndio aliyokuandikia. Jamani, sawa au sio sawa? Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Wote tuteremshe. Mimi nataka nikuuzeni swali la mwisho, na wallahi wa billahi sitaki muongope wala sitaki mseme uongo, kwa sababu Allah anakuoneni.
Nani na nani hawezi kusema uongo kwenye nyumba hii ya shekhe ya kufanyia dua na Allah anamuona? Inueni mkono. Inueni mkono mpaka nikwambieni mshushe inu. Allah anatakiwa awe shahidi, tuteremshe. Nani na nani bado ana pesa kabaki nayo? Mkono juu. Inua mkono, inua mkono, inua, inua. Haya, tuteremshe. Si unaona shehe, wamebakisha 10,000 10,000, wameleta bukubuku. Hawa hapa hawa. Mmeleta bukubuku. Mimi nimeona bukubuku mmeleta hapa. Nyie vipi nyie? Lakini Allah anasema asiyeshukuru kidogo. Nilijua mtamalizia tu. Kushukuru kwa bukubuku. Acheni namna hiyo na nyie. Inshallah nikuombe mdogo wangu. Mimi nakuombea dua. Hilo jambo lako Allah alifanye liwe la kheri, na yoyote atakayeleta fitina basi fitina imrudishie mwenyewe. Ngoja nione nani na nani anamwahidi Allah akijaliwa uzima atakuja kwenye dua. Mkono juu. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Nenda kapigane, nenda kapigane. Hata kama hujapata siku hiyo ya dua tarehe 29, njoo na 10,000 yako, chukua kadi hapa, ingia kwenye dua. Nenda kapigane sasa hivi, bado kuna wiki nzima. Weka bukubuku tuweke 2,000 mbili. Hata kama umekosa kadi, basi kabla ya kuingia kwenye dua pale, unakuja unachukua kadi yako hapa, bwana, unakwenda kwenye dua. Kuna mgeni ametoka Marekani, ametoka Chicago. Aliniambia nimlete kwako shehe, lakini sijamleta kwa sababu ana mambo anamaliza, lakini nitamleta siku hiyo. Ni rafiki yangu kutoka Chicago. Watu watoka Marekani, wallahi wa billah. Ana dada yake, ana mkewe, ana majini. Majini mana haramu yanakwenda mpaka Amerika. Unafanya mchezo wewe. Majini yanaenda mpaka kwa wazungu. Nimemwambia mlete, ataombewa dua. Na amesema inshallah atakuja naye. Mimi nataka nikuombeni dada zangu, kaka zangu mliyekuwa huku nyuma. Hili darasa la kila Jumapili na siku Alhamis, jitahidini sana mpoteze muda wenu, lakini muda huu tunayotumia hapa tutakwenda kuukuta siku ya Kiyama. Tunamuomba ya Rabbi, kila mwenye maradhi, mwenye matatizo, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake. Kila asiyekuwa nacho, basi Mwenyezi Mungu hata kidogo, tunakuomba ya Rabbi uturejeshee. Tunaomba ya Rabbi hawa dada zetu, kaka zetu, wadogo zetu wanayekuja kufanya dua, usiwaondoe duniani ya Rabbi mpaka uhakikishe wao ni watu wa peponi. Semeni amin. Na tunaomba hiyo dua itakayofanywa tarehe 29 ya Rabbi, tuletee watu idadi unaijua wewe, na tunakuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala usitupe maradhi ambayo yatatufanya tusije kwenye dua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabri warzuqna an-nadhara ila wajhil karim. Rabbil ghufri wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala khayai minhum wa amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Tunakuomba ya Rabbi, mjalie umri kijana wetu, mjalie tisa kijana wetu, muondoleni nawe kijana wetu, mpe kwa wingi kijana wetu, ikipita kwake imekuja kwetu. Tuombe siku hiyo iwe ni siku bora kwetu. Kila ambaye hajapata habari apate habari. Asiyekuwa na mume kwa upande wa kina mama apate mume. Wenye waume zao wakae na waume zao. Wenye kutaka wake wenza wenzao wapate wake wenza wenzao. Wasiyekuwa na watoto wapate watoto. Wanaohitaji mapacha wapate mapacha. Wasali lahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mnataka tarehe 29 na mimi niwepo eh? Wangapi wanasema niwepo na inshallah? Haya, tuteremshe. Lazima niwepo.
Achaneni na hao wanasemaga babu umezeeka. Nani kazeeka? Tunapeleka na kufa saa hizi. Wewe usifanye mchezo. Jamani, kila mtu atakufa, lakini kila mtu anaomba kufa awe wa mwisho. Uongo. Hapa kila mtu anaomba wafe wote abaki yeye. Kweli au sio kweli? Haya, mnasemaje? Mimi nitangulie. Tangulieni wenyewe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.